Kijazi Interchange kama unavyoweza kuona. Yeah. The new Tanzanite Bridge. Yeah. Mapinduzi ya miundombinu miaka 15 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yep. Hii inaitwa New Tanzanite Bridge. Wakuu. Ni cable bridge ambayo inapatikana katika eneo hili hapa la jiji la Dar es Salaam, linaunganisha maeneo ya Upanga na Oysterbay, Masaki, Coco Beach. Yeah. 15 years of infrastructure revolution here in Dar es Salaam. This is Kurasini Junction. Yes people, welcome back to the channel. Kwanza kabisa tunashukuru kurudi salama katika ziara yetu ya Nairobi ama Kenya ambayo tulianzia Mombasa na Nairobi. Lakini leo bwana nipo zangu Dar es Salaam na leo nataka tuangazie mapinduzi ya miundombinu, infrastructure revolution here in Dar es Salaam Metropolitan kuanzia miaka 15 iliyopita mpaka leo. Yeah. Sote tunajua kwamba kuna mapinduzi mengi yamefanyika na moja kati ya mapinduzi hayo ni hili daraja la Nyerere ambapo leo ndo tunaanzia hapa. Nilipo ni katika daraja la Nyerere kama unavyoweza kuona pale, daraja la Nyerere. Daraja hili lilianza kujengwa rasmi mwaka 2012, mapema sana 2012, na kuzinduliwa rasmi Aprili 2016. Ya, na lengo la ujenzi wa daraja hii ndio kama nilivyowaambia, kuhakikisha kuwa inawaunganisha watu wa Kurasini, upande wa Kurasini na upande wa Vijibweni, Kigamboni Vijibweni. Kwa hivyo sote tutakuwa mashahidi kuwa daraja la Nyerere limekuja kuwa mkombozi mkubwa sana hasa katika sekta ya usafirishaji wa jiji hili la Dar es Salaam, kwa sababu ujenzi wake wa hili daraja umepelekea investors kuja kwa wingi sana ukanda huu wa Kigamboni na kununua maeneo na kujenga madepo ya mafuta na mambo mengine kama hayo hapo. Lakini pia imekuwa ni game changer kwa wakazi wa Vijibweni ambao sasa hivi hawalazimiki sana kwenda feri ili wavuke kuelekea Posta. Ya, kwa hiyo imekuwa ni kete muhimu sana ambayo imesukumwa na serikali ya Tanzania ya chini ya hawa wanaitwa NSSF ambao wamekuja na mradi huu. Daraja hili ni la kulipia, unalipia ili uweze kuvuka hapa. Kuna tozo unatozwa pale lakini imekuwa tu ni affordable na reasonable kwa watu kwa sababu billions of money zimeingia hapa, so mfuko kama ule wa NSSF ili uweze kujiendesha lazima zile hela zirudi. Kwa hiyo walibuni umradi ili waweze kupata faida. Yeah, and it is what it is. Kwa hivyo hili ndo daraja la Nyerere ambalo lina mita zisizopungua 600 na kidogo. Yeah, na barabara za maungio ambazo zinaunganisha daraja hili hapa. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana, ni mradi mkubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ndio hivyo kama tulivyosema kwamba ni mapinduzi, ni katika miradi ya kimapinduzi katika jiji hili la Dar es Salaam katika sekta ya usafirishaji. Yeah. Kwa hivyo video hii mahususi leo tutaangazia miradi yote ya mapinduzi hasa katika infrastructure kama vile barabara, madaraja, hasa katika infrastructure hizi za usafirishaji. Kwa hiyo ndio hivyo. Cha msingi usisahau ku subscribe, ku like, ku comment na ku share. Yep. Lakini pia usiache kunifuata katika mitandao mingine ya kijamii kama vile TikTok natumia Navigator Chinduli, Instagram natumia Official Chinduli, Facebook natumia Musa Mpenge. Yeah. So, ndo tumeanza hapa na daraja la Nyerere ambalo zamani watu wengine wanapenda kuliita daraja la Kigamboni. Kama nilivyokuambia linaunganisha Kigamboni huku Vijibweni na Kurasini.
Yep, na limekuwa mkombozi. Kabla ya ujio wa daraja hili, kipande hiki watu walikuwa wanavuka kwa kutumia mitumbwi. Yaani tuanzie miaka 2012 kurudi nyuma, hapa watu walikuwa wanavuka kwa mitumbwi na ngalawa na mambo mengine kama hayo, au wanaoweza watapiga mbizi ya, au ilikuwa ni kuzunguka katika feri kule Posta. Na hata investor hawakuwa wengi kwa kiasi hicho, kwa sababu magari ilikuwa ni ngumu kuja huku, labda uzungukie wapi, uzungukie mji nani, Kongowe, swala ambalo lilikuwa pia linaleta uzito. Kwa hiyo ujenzi wa daraja hili kama nilivyokuambia umekuja kuleta mabadiliko makubwa, ambapo tunaona sasa hivi malori kutoka nchi za landlocked countries, nchi ambazo hazina bahari, wamekuwa wakija hapa kufanyaje? Kuchukua bidhaa hasa mafuta na kupeleka kwao. Unaweza ukaona hayo malori ya mafuta yote yanatumia barabara hii, daraja hili hapa. Kwa hiyo ni move nzuri sana, yeah. So unaweza ukaona hili hapa ndo daraja la nini, la Nyerere. Yeah. Kwa mbali kule unaweza ukaona vitu vyeupe vyeupe, yale ni matenki ya mafuta ambayo pia yanapatikana katika ukanda huu wa Kigamboni. Kwa hiyo daraja hili limekuja na matokeo mengi mazuri, hasa vijana wa Kigamboni wamepata ajira, kwa wale wenye ujuzi na wale ambao hawana ujuzi wamepata ajira katika hizo depo mbalimbali, ajira mbalimbali zimepatikana. Kwa hiyo mnaweza mkaona faida yake. Yeah. Kwa hiyo ni big move na inahitaji eko sana watu wote ambao wamefanikisha kujengwa kwa daraja hili. Kama tunavyojua ujenzi ulianza 2012 na kukamilika rasmi na kuzinduliwa 2016. Yeah. Yes, so katika mwendelezo wa lile daraja la Nyerere kuna barabara za maungio na interchange ambazo zimejengwa. Mfano unaweza kuona hapa, hii ndio Kurasini interchange kama unavyoweza kuona pale juu. Magari ambayo yanatoka Kigamboni hapa chini katika laini hii kuelekea bandarini kule, basi yatapita huku juu alafu yatazunguka hivi, na yanayotoka mjini kuja Kigamboni yatapita juu, yatakuja hivi. Kwa hiyo unaweza kaona ni interchange ambayo ipo. Na kabla sijasahau nikwambie ni kwamba hii interchange ama ili daraja limekuja na mambo mazuri mengi. Mojawapo ni kwamba mpaka mabasi ya abiria sasa hivi yanakuja huku. Ukitaka kwenda Arusha una haja ya kwenda Ubungo sasa hivi au Mbezi au Shekilango, mabasi yapo. Ukitaka kwenda Manyara, ukitaka kwenda mpaka Mombasa. Yeah. Kwa hiyo tunaposema miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu ndani ya jiji la Dar es Salaam huwa tunamaanisha hivi. Ya, na hapa nipo katika reli kama unavyoweza kuona ya kuelekea bandarini. Japo si kitu ambacho kimetuleta leo. Yeah, so unaweza kaona daraja ndio lile kule la Nyerere. Kwa hizo hapo ni barabara za maungio tunasema, ambazo ni sehemu ya mradi huo. Umeliona lile daraja? Yeah. Kwa hiyo niandikie chini kwenye comment hapo ikiwa bado tunaendelea na hii hapa ndiyo sehemu tu ya kwanza ya project yetu ya leo. Tuendelee. Yes, so kama nilivyokuambia kwamba katika kipindi hicho cha miaka 15 ya mapinduzi ya sekta ya usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam, unaweza ukaona pia ilijengwa flyover kama hii hapa katika maeneo yote yenye mkusanyiko wa watu wengi. Magari, sio watu wengi, magari. Kwa mfano hapa panaitwa Uhasibu Flyover, ni sehemu ambayo magari huwa mengi sana hasa asubuhi na jioni. Kwa hiyo ikajengwa ili daraja ili kuepusha nini? Na hata watu wanatoka Mbagala labda kwenda mjini wanapita hapa, na wanaotoka mjini kwenda Mbagala wanapita juu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mapinduzi makubwa sana katika sekta hii hapa ya usafirishaji hapa jijini Dar es Salaam. Yeah. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo. Mambo ndivyo yalivyo, na hii hapa ndio Uhasibu Flyover. Na hapa zinakutana barabara ya Mandela na barabara ya Kilwa maeneo haya.
Kwa hivyo twenzetu tuendelee tuweze kuona mambo mengine. Na katika flyover hii pia ndio utakuta kuna mradi wa mwendokasi. Kwa taarifa ambazo nimesoma katika mtandao, kuna mradi wa mwendokasi umepita hapo hapo, na flyover hii ilikuwa ni miongoni mwa nini. So katika mwendelezo tunaweza kusema kwamba miaka 16, 15 ya mapinduzi ya miundombinu Tanzania, ukiacha flyover ya Uhasibu ambayo tumetoka kuiona, flyover nyingine ni hii hapa ya barabara ya Nyerere. Hapa ni maeneo ya VETA, ni makutano ya barabara ya wapi tunaita barabara ya hii VETA, Chang'ombe na Kawawa na Nyerere. Hapa ndo makutano. Kwa hiyo hapa napo ilikuwa ni miongoni mwa maeneo korofi katika jiji hili la Dar. So ili kuweka ufanisi katika swala zima la usafiri, basi ikajengwa hii flyover. Katika kipindi hiki cha miaka 15 tunayoisema, ikajengwa hii flyover ambayo sasa hivi walau unaweza ukaona hata hapa chini tena magari hayakutani sana, kwa sababu wale ambao wanatoka airport wanapita juu kwa juu, kule juu kama unavyoweza kuona kuelekea mjini, na wanaotoka mjini kuelekea airport wanapita juu. Hapa chini yanakutana magari machache tu ambayo yanaelekea Kariakoo kutokea VETA na yanayoelekea wapi tunasema VETA kutokea Kariakoo. Yeah. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalivyo tunaposema kwamba ni miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu katika jiji la Dar es Salaam ama Dar es Salaam Metropolitan. Haya ndio mambo ambayo yamefanyika. Naam. Kwa hiyo tukiangalia hatupo sehemu mbaya, to be honest, tupo sehemu mbaya, isipokuwa tunahitaji tena tu kuendelea kuboresha baadhi ya mambo, na ndio maana kila siku unaona Dar es Salaam inazidi kujengwa, kwa sababu ni jiji ambalo lina uhitaji wa hasa miundombinu ya usafirishaji. Kama tunavyojua kwamba hii ndio kitovu cha usafiri na shughuli zote za kiuchumi katika Tanzania. Kwa hiyo mambo kama haya ni lazima yatafanyika kila siku. Ya, lazima yatafanyika kila siku. Na hapa ninapopita chini ni katika barabara ya mwendo kasi ambayo tunatarajia mwaka huu hauwezi kuisha, itakuwa imeanza kuoperate, mabasi yataanza kuoperate kuelekea Gongo la Mboto. Taarifa za awali ilikuwa ni mwezi wa 7, lakini labda kutokana na mambo ya kilogistiki hayajakaa vizuri, watatupa taarifa wenyewe wahusika. Ya, lakini ishakamilika na kinachosubiriwa sasa hivi ni kuoperate tu. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Ya. Kuna mtu alisuggest kwamba hizi zipigwe nini tunaita? Wapige pige michoro humu. Ya, kwamba pasiwe hivi au waweke advertisement, sijajua. Labda wenyewe TANROADS wanaweza wakawa wana utaratibu wao wa kupaint katika haya madaraja. Ya. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba jiji la Dar es Salaam ndani ya kipindi cha miaka 15 limeprogress, limefanya progress kubwa sana, hasa katika swala zima la usafirishaji na miundombinu ya barabara. Sasa hivi utaona mambo yalivyo katika jiji, na bado miradi inaendelea kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. Ingawa tunatakiwa kuendelea kuwa update, update, update kuelekea kutokana jiji linazidi kupokea watu kila uchao na magari yanaongezeka, kwa sababu jiji hili kwa sasa hivi linakadiriwa kuwa na watu ya zaidi ya milioni 7 zaidi. Ya, kwa hiyo ni watu wengi sana na wanaongezeka kila siku. Inawezekana washafika milioni 8 labda. Watu wa NBS wanaweza wakatoa takwimu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa jinsi gani jiji linahitaji care, special care. Yeah. Hii ndio miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu katika jiji la Dar es Salaam. Yep, ambalo ikikaa vizuri Dar es Salaam, basi Tanzania itavuna pesa nyingi sana, kutokana na Dar es Salaam ndio center of gravity kwa Tanzania. Ya, shughuli nyingi zinaanzia hapa, bandari na mambo mengine. Kwa hiyo hii hapa ndo kama unavyoiona. Ya. Hii ni flyover ya VETA, makutano ya Nyerere Road, Kawawa, au Chang'ombe Road na Nyerere Road hapa. Huko unakoenda ni mjini, ukienda hivi kwa airport. Kwa hiyo tuendelee.
Leo kama nilivyokuambia, nimededicate rasmi kwa ajili ya kupita katika hii miradi yetu ya kimaendeleo, hasa kwa kipindi hiki cha miaka 15 ya mapinduzi makubwa ambayo yameshuhudiwa katika sekta ya usafirishaji, hasa barabara na madaraja. Nyote mtakubaliana na mimi kwamba kabla ya ujenzi wa hii flyover ambayo naikaribia hapa mbele inaitwa Mfugale flyover, ama barabara ya juu au daraja hili la flyover la hapa Buguruni tunaweza tukasema, au Tazara hapa, ili eneo lilikuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo ni headache, pasua kichwa. Yaani ilikuwa foleni ya hapa haimithiriki, unmatched. Magari yalikuwa yakikutana hapo chini yanayotokea upande wa mjini huku katika barabara ya Nyerere na yale ambayo yanatokea Ubungo katika barabara ya Mandela yalikuwa yakikutana hapo chini. Balaa lake lilikuwa zito. Watu walikuwa wakimaliza masaa hapa. Saa tunasema hakuna masaa katika Kiswahili. Saa. Lakini kutokana na umuhimu wa eneo hili na barabara hii, kama tunavyoweza kujua kwamba barabara hii ni kiungo muhimu sana ambayo kinaiunganisha Dar es Salaam na international. International inaiunganisha Dar es Salaam kimataifa. Ikajengwa hii flyover ambapo kwa sasa watu ambao wanatoka mjini kuelekea airport wanapita juu kama unavyoweza kuona hapa katika hili daraja, na watu wanaotoka airport kuelekea mjini pia wanapita upande huu katika hii hapa flyover. Na hii hapa ni ya kwanza baada ya interchange ya Kigamboni ikafuata hii. Kwa hiyo ilikuwa ni ya haraka mno kutokana na umuhimu wake, kama tulivyotangulia kusema kwamba ilikuwa inaunganisha na ndiyo taswira ya jiji la Dar es Salaam na ndiyo Tanzania. Barabara hii imebeba taswira ya Tanzania kwa sababu watu ambao wanashuka katika Terminal 3 manake lazima watatumia barabara hii kuelekea mjini. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kwa hali, kwa ari na mali wajenge hii barabara. Kwa hiyo ndio hivi unaweza ukaona sasa hivi wale wanaotoka airport inakuwa oya oya yena yena wanapita tu juu. Na wanatoka Mandela. Huku Mandela kidogo kunaonekana sasa hivi kumeanza tena kuwa na shida katika masala ya foleni. Kumekuwa na foleni sana kutokana na ongezeko pia la malori. Na sababu zingine kama hizo ISD na mambo mengine, ambapo nalo si haba limetafutiwa ufumbuzi. Ndio maana sasa hivi pamejengwa imekonektiwa SGR Malindi ya kutoka katika Malindi bandari ya Dar es Salaam kuungana na njia kuu ya kuelekea Dodoma. Kwa hiyo tunategemea labda implementation ikiwa ipo katika kiwango cha juu kama ambavyo imepangwa, basi foleni hii itaisha kabisa. Barabara ya Mandela inakumbwa na foleni kutokana na malori kuwa mengi, lakini hiyo pia inawezekana ikawa ni ishara mzuri kwamba biashara ya kimataifa imekuwa tena katika ukanda huu hapa wa jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyowaambia, watu wa landlocked countries wamekuwa wakitumia bandari yetu kupakua na kupakia mizigo yao. Kwa hivyo ni jambo zuri ambalo tunatakiwa kujivunia. Kwa hiyo hii hapa ndio inaitwa Mfugale Flyover ama Tazara. So kabla ya kuwepo kwa hii hapa, nyinyi wote mtakuwa mashahidi, ilikuwa ni tough sana kuwa na kulikuwa na foleni kali sana maeneo haya. Na hapa ni maeneo ya kiwanda cha Azam. Kwa hivyo tuendelee kuangazia hii hapa miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu. Kwa hiyo hivi ndivyo vinavyoonekana Mfugale, na hapa ndo makutano kabisa kama unavyoweza kuona pale chini. Ile juu iliyopita pale ndo daraja la Mfugale ama flyover. Alafu hapa chini, hii hapa niliposimama ni barabara ya Mandela ambayo nayo imewekwa mwendo kasi. Kwa hiyo unaweza ukaona mabadiliko yalivyo, na hili hapa ni eneo la Tazara. Kwa hiyo tunaposema miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu hasa katika sekta ya usafirishaji na barabara, hivi ndivyo inavyoonekana kwa miaka hiyo 15 katika eneo hili hapa la Tazara. Sura imebadilika kabisa kabisa.
Yani sura imebadilika sana sana sana. Na hapa mbele yangu kitu unachokiona hicho, hilo daraja hapo ndio SGR imepita hapo juu, na inasemekana kuwa mipango ipo na proposal ipo ya kutengeneza tram tunaita labda ambayo itaanzia mjini kuelekea airport. Ya, kwa hiyo tusubiri tuweze kuona mambo yatakuwaje miaka ijayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo miaka 15 hapa Tazara ya mapinduzi ya sekta ya usafirishaji hasa barabara hapa Tazara. Tumekwisha kuona Mfugale flyover ambayo ni flyover iliyojengwa kwa mkakati zaidi kuhakikisha kwamba hapawi na jamu kwa watu ambao wanaenda na wanatoka airport. Yeah. Lakini hii hapa bado ni Mandela Road. Unaweza kuona hapa pameandikwa John Kijazi Interchange. Na hapa napo ni maeneo ya Ubungo kama unavyoweza kuona. Katika hiyo hiyo Mandela Road. Sehemu ambapo ilikuwa ni headache tunaweza tukasema sijui yani watu vichwa vilikuwa vinawauma sana maeneo haya kwa sababu headache tunaweza tukasema, yani headache. Watu vichwa vilikuwa vinawauma hapa kwa sababu ya foleni. Hapa tukumbuke ni Mandela Road inaungana ama inakutana na Morogoro na Sam Nujoma. Sasa balaa lake lilikuwa sio dogo kwa sababu kwa hapo pembeni tu kulikuwa na stendi kubwa ya mabasi, alafu kwa pembeni tena kulikuwa na stendi ya daladala upande huu, na kulikuwa na ofisi ya TANESCO. Kwa hiyo ilikuwa foleni yake is unmatched. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha miaka 15 tunayoisema ya mapinduzi ya miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, hii nayo ikawa kwenye mpango, ndo ndiposa tukaona imejengwa interchange hii hapa ya kiwango cha juu kabisa, kwa lengo la kuhakikisha kabisa kama foleni inamalizika hapa bila shida yoyote. Na sasa kiukweli imekuwa ni mkombozi
Jikupatia laini, jikupatia makini, ni bure kabisa.
watu ambao wanapita Sam Nujoma, wanatoka Mandela Road kuelekea Sam Nujoma wanapita juu kama vile unavyoweza kuona.
Kwa muda ama kitambulisho chako.
Watu wanatoka Morogoro Road kukatiza hapa Mandela kwenda tena Morogoro Road upande wa Kimara wanapita juu. Hapa chini yamebaki magari machache tu ambayo yanakuwa labda pengine yanatoka Mandela kuelekea Morogoro na yale ambayo yanatoka Mandela Nujoma kuelekea Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukaona tunapozungumza mapinduzi ya miundombinu katika jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 15, hivi ndivyo, hizi hapa ndio huge project ambazo zimefanyika. Na bado mambo yanaendelea, lakini mpaka sasa hivi huge project ambazo tumeziangazia ni hizi. Ingawa bado kuna moja tutaenda kuimalizia hapo ambayo hiyo ni huge zaidi. Yeah. So unaweza ukaniandikia wewe kwenye comment hapo chini kama unayakumbuka maeneo haya, mwaka gani, palikuwaje. Hapa ni Ubungo na hii hapa ni Kijazi Interchange. Yeah. Na kule juu mtembea kwa miguu haruhusiwi kupita kule juu. Kule juu haruhusiwi kupita mtembea kwa miguu. Yep. Na hiki hapa ndio kibao kinaonesha. Ukinyoosha University of Dar es Salaam, ukikona hapa Morogoro, ukikona huku tena T namba 1 ni unaelekea City Center. Yeah. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika kipindi hiki hapa cha miaka 15.
Ya mapinduzi ya miundombinu ya barabara ambayo inachagiza ukuaji wa uchumi wa si tu jiji la Dar es Salaam bali Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati na Kusini kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyowaambia, Dar es Salaam ndio mlango wa nchi ambazo ni landlocked countries. Kama vile Rwanda, Burundi, Congo, Zambia wamekuwa wakitumia sana Dar es Salaam katika kupakia na kupakua shehena zao. Yeah. Kwa hivyo Dar es Salaam inapokuwa katika hali kama hii hapa ya usasa kama hivi, na tunasema na nini, uhakika wa usafiri na usafirishaji, basi mambo huwa mazuri. Yeah. Hii hapa ndio hii tunaita Kijazi Interchange. Yeah. Unaona kule juu mabasi yanapita kule juu. Haya yanatokea City Center huku, yanatokea upande huu kwa City Center yanaelekea huku. Na hiyo ni barabara namba 1 inaitwa Morogoro Road. Ya, kwa hiyo hapo chini sasa hivi pamepungua foleni kwa kiasi kikubwa sana. Zamani ilikuwa ni balaa hapa. Kwa hapa hivi ndio kulikuwa na stendi ya daladala hapa. Alafu kwa kule tu pale kulikuwa na stendi ya mabasi. Sasa unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani ambavyo palikuwa na jam ambayo haimithiriki hapa. Ya, lakini kwa sasa ndio hivi kama unavyoona mambo yamebadilika kabisa kabisa. Ya. Yes, so katika mwendelezo wetu na tumefikia katika daraja la Tanzanite ambalo mbele yako unaliona hapo. Hilo daraja bwana nalo ni miongoni mwa game changer. Zamani ilikuwa linaitwa New Selander Bridge, lakini kwa sasa linaitwa Tanzanite Bridge. Ambayo limejengwa hapa na linaunganisha upande huu wa Oyster Bay, Masaki, Coco Beach na upande wa pili wa Upanga. Yeah, so kwa kifupi, waheshimiwa mabalozi, sasa hivi tangu limejengwa daraja hili wamekuwa na iena iena, manake wanateleza tu katika daraja hili hapa lenye urefu wa kilomita 1 na mita kadhaa. Yeah, so ni daraja refu, ni daraja refu na inawezekana kwa Dar es Salaam ndio daraja refu linaloongoza ambalo limejengwa hapa na barabara zake za maunganisho ni takriban kilomita 5.5 na zaidi. Kwa hivyo unaweza ukaona ni mapinduzi kiasi gani yamefanyika kwa wakala wa barabara TANROADS kushirikiana na serikali na kukamilisha ama kuweza kufanikisha daraja hili kujengwa. Yeah, linaitwa Tanzanite Bridge au New Selander Bridge. Zamani kulikuwa na Selander ambayo ilikuwa imezidiwa, to be honest, kutokana na foleni za hapa na pale. Kwa hivyo ndio likaja wazo la kujenga daraja katika maeneo haya hapa. Kwa hivyo hiyo ndio katika mapinduzi ambayo yapo. Yeah. Kwa hivyo tuendelee. Tukaliangalia hili daraja lipoje. Yeah, so tunaposema cable bridge tunamaanisha vitu kama hivi hapo, unaona eh?
Watu wa engineering mtaweza mkatuambia zaidi tunaposema cable bridge. Yeah. Lakini ni madaraja ya aina hii hapa. Na sasa hivi Tanzania ndio tumehamia huku katika madaraja ya aina hii. Na kitu kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba inapotokea tunatakiwa kuwapa watu maua yao na kujipongeza sisi kama Watanzania, basi tujipongeze. Isiwe kila muda ikawa ni muda tu wa kukosoa na kulaumu. Vitu vizuri of course lazima tuseme, lakini vitu vinavyoenda mrama lazima tutafute njia bora pia ya kuweza kuvisema ili tuweze kuijenga Tanzania kwa pamoja. Lengo ni kuijenga Tanzania kwa pamoja, haijalishi nani ataijenga. Kwa hivyo kwangu mimi miaka 15 kama nilivyowaambia imekuwa ni miaka 15 mizuri sana, hasa katika sekta hii hapa ya usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndio economic hub of Tanzania. Yeah, kwa hiyo mimi natoa eko kwa wote wa Tanzania wote ambao wamefanikisha jambo hili kutoa mimi na wewe, kwa sababu tunalipa kodi na watu ambao wanasimamia kodi mpaka kitu hiki kikapatikana na vingine vyote ambavyo tumeviona ni jambo la kupongezwa. Mamlaka ya barabara Tanzania wa TANROADS nao ni watu wa kupongezwa. To be honest, sasa hivi wamekuwa wanafanya kazi kubwa angalau, na tunaona kuelekea AFCON basi mambo yatakuwa mazuri zaidi, na ndivyo hivyo ambavyo sisi tunataka. Ya kama ulivyoweza kuona nilitembelea Kenya. Kenya nao wamejizatiti, kwa hiyo na sisi tumejizatiti. Hivi tuendelee na Uganda ili kufikia AFCON, basi tuwe wote tunaongea lugha moja. Hivi ndivyo mambo mimi ambayo inaweza nikayasema. So niandikie wewe chini, na hapo juu unaweza ukaona hiyo alama ya Tanzanite kuwakilisha madini pekee ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania. Ya, na ndio maana likaitwa Tanzanite Bridge, sio Selander Bridge kama ambavyo zamani ilikuwa linaitwa New Selander Bridge wakati limemalizika, lakini mapendekezo yakaja liitwa Tanzanite Bridge. So ni unyama sana, naweza nikasema hivyo. Ya, niandikie chini hapo maoni yako, wewe umeonaje miaka 15 ya mapinduzi ya miundombinu katika nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ni miongoni mwa madaraja ambayo ni cable bridge yanayopatikana katika nchi ya Tanzania. Na ni pana, lina upana na urefu kama hivyo nilivyokuambia, ambapo gari za kwenda zinapita njia mbili kwenda, njia mbili kurudi, kwa njia nne. So na upande wako wa kushoto ukiangalia huku unaweza kuona bahari ya Hindi, na kama unavyosikia hivyo upepo unavuma sana. Ya, kwa hiyo hii hapa ndio Tanzanite Bridge ya Game Changer ama New Selander Bridge, zamani ilikuwa linaitwa hivyo. Kwa hivyo tunaposema kwamba miaka 15 ya mapinduzi tunamaanisha, tunaposema ni miaka 15 ya mapinduzi tunamaanisha kwamba Dar es Salaam imepiga hatua sana, hasa katika sekta ya hii hapa ya nini, ya usafirishaji wa barabara, na mwenyewe nadhani utakuwa umejionea. Yeah. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam utakutana na mambo mazuri kama haya hapa kwa sasa. Yeah. Na bado mambo yanaendelea. Yeah. So hivi ndivyo mambo yalivyo ndani ya jiji la Dar. Kwa hivyo na Jumamosi na Jumapili hapa huaga daraja linafungwa, watu wanafanya mazoezi. Yeah.